Yeah. Unaona hii mnyama yuko hapa juu yangu. Hiyo mnyama wengine wanaita camel, wengine wanaita ngamia, wengine kwa lugha yao hakuna jina, kama sisi hatuna jina yake. Oh, iko na mimi sijui. Hii mnyama maziwa yake na kojo yake ni dawa ya kansa. Mtu yote ako na ugonjwa ya kansa, au mtu yote ako na ugonjwa ya ngozi, au mtu yote iko na ugonjwa ya tumbo, hii mnyama makojo yake na maziwa yake inasaidia. Ukimix maziwa yake lita 1 na kojo yake lita 1, kunywa asubuhi, lunch time, usiku, unakunywa mara tatu kwa siku, kama mwezi 3 au mwezi 4, ugonjwa ambayo uko nayo kwa mwili, ugonjwa ya ngozi, ugonjwa ya kansa, ugonjwa ya tumbo inaisha. Hendo fanya hata research yako. Hii mnyama anaitwa ngamia, makojo yake na maziwa yake ni dawa ya kansa, inatibu kansa. Kunywa hiyo maziwa kwa mwezi 3 au mwezi 4, utapota kansa in the name of Allah, inshallah. Kama uko na ugonjwa ya ngozi, unachukua makojo yake unapaka kwa hiyo ngozi yako, inanuka ukweli, hatukatai, lakini ukipaka kwa mwezi kadhaa itapona. After kupaka unafaa kae 30 minutes, alafu unaoga, utapona. Na pia kunywa maziwa yake na kojoa yake pamoja, utapona. Ugonjwa zote ya tumbo sugu, maziwa ya ngamia na kojoa yake ukikunywa kwa mwezi kadhaa utapona inshallah. Sana sana hii video nimetoa kuongea wale ambao wako na ugonjwa saratani ambao unaitwa kansa. Ukuwe ni kansa ya kifua, kansa ya matiti, kansa ya sehemu nyeti, kansa ya mdomo, kansa ya mkono, kansa ya nini, kansa yoyote, hii maziwa yake na kojo yake ukikunywa inatibu. Watu wengi wana madharau maziwa ya ngamia sana. Watu wengi wana madharau nyama ya ngamia sana, lakini ni mnyama ambayo vitu zake iko na benefit. Kwa nini makojo yake na maziwa yake inatibu na si ya ng'ombe na si ya mbuzi na si ya mnyama yote? Kwa sababu ngamia haikuli nyasi. Ngamia anakulanga tu miti, na miti ndio dawa zinatoka, na miti ndio niko na dawa. Mnyama yote nakula tu miti peke yake, ujue maziwa yake na kojo yake ni dawa. So maziwa ya ngamia na kojo yake ni dawa kwa wale ambayo wako na ugonjwa wa kansa. Go and try it for 2, 3 months, you come and tell me the result.